Kwa hivi tunategemea sasa tumeshaelimika na tumeshakuwa tayari waelewa yale makundi ya kina mama, makundi yote ya vijana, makundi yote ya wazee kama yalivyo mabaraza. Tutazungumzia makundi, hatuzungumzii makundi ya ajabu ajabu, tunazungumzia baraza. Sasa yale mabaraza yote yatumike kuunganisha chama na sio kugombanisha chama. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda, tunategemea wanawake wote watakuwa kitu hichi kimoja chini ya mwenyekiti wao. Wazee watakuwa kitu hichi kimoja chini ya mwenyekiti wao, na pia kuna baraza la vijana ambalo litakuwa kitu hichi kimoja chini ya mwenyekiti wao. Kwa hiyo na nimeshukuru sana kwa sababu vijana wamejitahidi kuhimiza na wamekuwa na ziara mbalimbali kama vijana. Kwa sasa vijana naona wamezunguka kata nyingi. Mimi kama afisa habari wameniita sehemu nyingi sana kwamba njoo chukue habari, wajulishe wanachama nini kinaendelea. Jana tulikuwa kata ya Iyela pale, mambo mengi yameendelea na wamezungumza mengi sana. Ile inaitwa Operation Vuna Makamanda. Ni operation nzuri ambayo imeanzishwa na viongozi wa vijana jimbo la Mbeya. Wanazunguka kutokea kata moja kwenda kata nyingine. Kwa hiyo mimi kama afisa habari wananipigia simu na wanajijulisha kwamba tuko sehemu fulani, tunaomba uje kuchukua matukio. Tuna msiba sehemu fulani. Kuna wengine wanaweza kulalamika kwamba afisa habari hajafika, lakini mwisho wa siku hujampa taarifa ya namna yoyote, anashindwa kutuma. Tuna maagent, kuna watu ambao tunafanya nao kazi pia. Unaweza kumwagiza kwamba kafanye kitu fulani, mimi kama afisa habari nitaripoti. Na kwa bahati nzuri au mbaya, habari yoyote ile ya Chadema jimbo la Mbeya inapitia kwa afisa habari. Ukiona habari ya namna yoyote ile imetolewa ya kichadema ambayo haijapitia kwa afisa habari, hiyo habari tayari ni fake. Sio habari ya kuichukulia mantiki, kwa sababu mwisho wa siku tukikuta umechukua habari umeiposti, afu habari haina vielelezo vya namna yoyote, tutakuita na utachukuliwa hatua za kinidhamu kama kawaida, kwa sababu utahojiwa hii habari inahusiana na kitu gani au ni ukweli wake uko wapi, umejiridhisha kivipi kwamba hii habari ni ya kweli. Kwa hiyo mjitahidi sasa sana. Nadhani sasa kuna yale makundi makundi ya ajabu ajabu, mnachukua tu habari fulani mnaiposti kama ilivyo bila kupata uthibitisho wa namna yoyote ile. Siku hizi Chadema tunawindwa. Hili si utani, tunazungumza kitu cha ukweli. Chadema kwa saizi tunawindwa sana sana. Ukifanya kitu kidogo unaweza usijue unafanya nini, lakini kuna watu wako nyuma yako wanakuja kushambuliwa. Kila mtu ameshambuliwa kwenye hiki chama, kila mtu, hususan afisa habari hapa. Ukisikia watu ambao wanaongozewa kupigwa madongo na kupigwa vita, nilikuwa mimi, lakini nashukuru kwa bahati nzuri au mbaya respectation imerudi. Sasa hizi imerudi kwenye njia yangu na tunaendelea na kazi kama kawaida, na nawashukuru sana wanachadema, mnanipa ushirikiano mkubwa sana, na niliprove na nilithibitisha that kwamba tutafanya kazi pamoja na Chadema ni yetu sote. Huwa napenda sana kusoma vitabu vinavyohusiana na katiba ya chama na vinavyohusiana na Chadema. Of course tunapenda sana kila mwanasiasa ahusike katika ukombozi wa nchi yetu, lakini tunaachana katika kundi la kuikomboa nchi, hatuwezi tukaishia sehemu moja. Mandela kule South Africa naye alikwenda, kuna watu walirudi nyuma, lakini yeye alikuwa anazidi kusonga mbele. Ndio maana mpaka leo hii unaona South ilipofika imefika sehemu gani. Kwa hiyo sisi kama Chadema jimbo la Mbeya tuko imara, na nawaomba sana wana Chadema tuungane, tuwe kitu kimoja, tuvunje maneno. Maneno siku zote yatatugombanisha, na nimejaribu sana kuzungumza hilo hata katika baraza la wanawake, nimejaribu sana kuzungumza hilo katika baraza la vijana, nimejaribu kuzungumza hilo katika sehemu nyingi ninazozunguka, huwa nawaambia misibani na wapi, tuwe kitu hichi kimoja. Tukiwa kitu kimoja sisi, haya mambo mengine yote yatakaa sawa. Sasa nashukuru vijana wameamua kuanza na kata ya Iyela kwa sababu wanajua kata ya Iyela ndo kata kubwa kuliko kata zote jimbo la Mbeya mjini, na ndo kata yenye watu wengi jimbo la Mbeya mjini. Tukizungumzia kula za mheshimiwa mbunge Joseph Mbilinyi IKL Sugu kwenye mabano Jongwe, alipata kula nyingi sana mwaka 2015, na kata ambayo iliongoza kumpa kula nyingi sana ni kata ya Iyela. Kwa hiyo viongozi wa vijana sasa wameweka nguvu sana kuanzia pale. Tutasogea taratibu, tunakwenda Ilemi, tunasogea, tunakuja Mabatini. Sasa hii yote ni kueneza chama. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi kwa kulipwa au hakuna mtu ambaye anategemea malipo ya kitu fulani basi ndo yamsaidie katika shughuli za kichama. Sasa hivi mimi kama kiongozi wa TEHAMA tunakwenda Kuendesha vikao vyetu na shughuli zetu za kichama jimbo la Mbeya kwa njia ya TEHAMA. Kuna kadi za kielektroniki, kadi za Chadema kama hii. Hii ni kadi ya karatasi ya kawaida, lakini zinakuja kadi kwa mfumo wa kielektroniki ambayo ikibidi hata kwenda benki, kwenda ATM unaweza kaitumia kwa sababu itatumika pia kama withdraw. Sasa tujitahidi sana kwenda sawa. Viongozi wa kata, ushirikiano wa hali ya juu na viongozi wenu. Unajua kuna sehemu zingine tunaangalia kiongozi wa kata na kiongozi wa BAWACHA hawaendi sawa, au sehemu zingine kiongozi wa kata na viongozi wenzie tena wa kata hawaendi sawa. Sasa hilo kuelekea uchaguzi mkuu, tunashukuru kwa sababu chama kimejaribu kuangalia hicho kitu na kuna zile task force zimefanyika kuhakikisha kama katibu wa vijana labda alikuwa haendi sawa na wenzie, inabidi atolewe kwa muda, aende yule ambaye anaenda kazi pamoja, tunapambana tunakwenda hivi. Kwa hivi hata kama leo ukishuhudia leo afisa habari kafariki kwa sababu ya Chadema, wewe huna haja ya kujiuliza wewe kwa nini amefariki hapa. Wewe ni kuangalia mbele tunakwenda sehemu gani. Kwa hivyo unakuta watu wanakata tamaa. Utasikia mtu fulani sijui kapigwa, sijui kafanya nini, sijui niko anaamua arudi nyuma. Sasa hiyo haitakiwi kwenye Chadema. Sisi ni wapambanaji, sisi ni watu wa rika zote, tunakwenda kwa muda huu mmoja. Ndio maana hata ukimkuta mzee wa